Jambo la pili la utaratibu, haiwezekani na wala haikai ikawezekana kwamba mtu achimbe dhahabu Kinyambwiga, aendeshe gari au bodaboda au atembee kwa mguu mpaka Bunda. Akifika Bunda atafute gari nyingine inayoenda Musoma kumtafuta mtu ana dhahabu yake mfukoni, anaenda kumtafuta mtu Musoma. Hiyo biashara haipo. Ipo kwa sababu hatujaweka utaratibu. Ninaelekeza kuanzia leo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, afisa madini na katibu tawala wa mkoa, ambaye kwa mujibu wa kanuni ya uanzishwaji wa masoko ya madini ndio mwenye kutamka eneo, mwenye kutafuta eneo, tuanzishe soko la madini Bunda kwa ajili ya watu wetu kufanya biashara. Na sio hivyo tu, hapa Kinyambwiga watu wengi, hata Bunda mbali. Ninataka tuone tuna kituo kidogo cha kununua madini hapa Kinyambwiga. Watu wenye gramu moja, nisikilizeni, ngoja niwaambie, mimi kwa kweli ni mwanasiasa, napenda kupigiwa makofi. Kwani mnaonaje mkaniacha tu mkanisikiliza, mkaacha kunipigia makofi? Msinipigie makofi. Mkinipigia makofi mtanifanya nisahau ninachosema. Wako wanaopenda makofi wapigeni. Mimi makofi huwa nasema hapana, tufanye kazi ya mama ifike mwisho. Nisikilizeni. Tunafanya hivi, tutakuwa na kituo kidogo cha kununua madini. RMO unatafuta mabroka wawe watano wawe 10, tunawatafutia eneo hapa. Mtu atoke na dhahabu yake kwenye jiko lake, akifika hapa aje auze dhahabu yake hapa. Broka abebe apeleke kwenye soko kuu Bunda, wa Bunda akitaka kupeleka Musoma, akitaka kupeleka London, hewala, shauri yake. Huo ni utaratibu tunataka tuwekeane hapa. Tatu, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya yuko hapa, tumekuja naye, sijui ameenda wapi huyu baba. Sasa tuko hapa, yeye yuko wapi tena? Mkurugenzi aje hapa. Hapa eneo hili mnaloliona, wale watu mliotoka Bukombe mko hapa, watu mliotoka Tarime mko hapa, watu mliotoka mahali kwingine mko hapa. Mko hapa kwa sababu kuna dhahabu. Lakini wako watu wa Kinyambwiga, watu wa kata ya Guta, ni Guta, watu wa kata ya Guta, dhahabu ipo watakuwepo, dhahabu ikiisha watakuwepo. Lakini wako watu mamia wengi hapa, na nawaona hata mnavyoshangilia. Wengi mko hapa kwa sababu ya uhusiano wenu na dhahabu. Ni lazima tufikiri kama taifa, hawa watu wote waliotupokea sisi tuliotoka mbali, tunawaachaje? Watoto wao wana madarasa, watoto wao wana zahanati, wake zao wanajifungulia wapi? Tunatumia barabara zao kubeba mbale za mawe kwenda kuzisafisha. Barabara zikiisha yakatokea machimbo Nyandorwa, nyie mtaondoka mtaenda Nyandorwa, wao wa Kinyambwiga watabaki hapa. Wanabakije? Lazima tukubaliane, na hili sihitaji makofi ya mtu. Kuanzia leo ninaweka utaratibu. Halmashauri kaeni na wachimbaji wote tuwe na utaratibu wa CSR ya kuchangia maendeleo kwa ajili ya watu wa Kinyambwiga ili waweze kuona maendeleo kwenye maeneo yao. Sisemi hivyo mwende mkatengeneze matozo makubwa, hapana. Sheria zipo, zimeweka utaratibu. Kwa mfano, tunachaji 0.3% ya halmashauri. Kama kweli tuna kilo 65 za dhahabu zimechimbwa hapa, niwaulize swali, hapa panafanana na kilo 65 kwa maendeleo? Lakini service levy inalipwa Musoma, service levy inalipwa Mwanza. Wa Mwanza wananemeka, wa Musoma wananemeka, wa Kinyambwiga wako choka mbaya. Hapana. Lazima watu wa Kinyambwiga na wao waone utaratibu.